Naam, ni katikati ya jiji la Johannesburg. Niko hapa, unaona nyuma hapa ni Cartoon Center, jengo refu kabisa barani Afrika, naweza kuzungumzia kama Trade Center kule Marekani. Nadhani wale wa September 11. Okay, tuache hayo. Hapa ninaye kiongozi ambaye atatuambia jina lake na mahususi kabisa katika siku ya Jumamosi, watani wa jadi bwana Dar es Salaam. Tumetoka hapo juzi. Hebu tuelezee hii mechi nyie kama wana Yanga, sababu na wewe ndio katibu wa tawi la Yanga la kwanza la kihistoria baada ya huko kusini mwa Afrika. Naam.
Yeah. Kwa kweli kwanza napenda niwapongeze kwa hatua ambayo wamefikia mpaka sasa hivi, wanafanya vizuri kwenye michezo, baadhi ya michezo ambayo nimeiona ni interesting sana. Umeona bwana, kikosi kiko vizuri kuanzia president wetu, umeona bwana engineer, kufuatia wengine wote CEO na wengine wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo na imani na matarajio makubwa sana ya ushindi katika mechi hiyo dabi, umeona bwana, na nawatakia kila laheri, umeona bwana, kuanzia wasemaji, umeona bwana, ndugu yangu au mdogo wangu Ali Kamwe, umeona bwana, na wengine wote, au sio bwana, ni kitu ambacho sisi unajua, yani ushindi upo, yani kuchukua kombe au kuchukua kwenye ligi yetu, kuchukua ushindi ni kitu cha kawaida, lakini ushindi unakuja mzuri zaidi kulingana na mpinzani na atakavyokuja. Kwa hiyo hicho ni kimoja kati ya vitu ambavyo vinanivutia sana.
Nyie kama tawi la Yanga hapa Afrika ya Kusini, tawi la kihistoria, ukiwa na mlezi wenu Balozi Bwana, na nini hasa la kueleza wachezaji na wanachama wapenzi wa Yanga Afrika wa kule nyumbani Tanzania? Karibu.
Mimi kama katibu wa Yanga nikiwa pamoja na nikiwakilisha viongozi wangu, mwenyekiti wangu Shabani kabisa, mweka hazina na katibu msaidizi wangu umeona bwana Msofe Msofela, wote sisi tuko kwenye kitu kimoja, na sisi bado ni wapenzi wa Yanga kindakindaki na tunaisupport, umeona bwana, pamoja na mheshimiwa balozi, najua yeye hana timu lakini anatusupport pia, umeona, anatupa support kama tukihitaji kukutana naye, tukihitaji ushauri, umeona bwana. Nakumbuka kuna kikao mimi ndo natoka tu Afrika Kusini naenda nyumbani, na bahati nzuri naingia zangu tu nani nyumbani Tanzania, kuna barua niliandika tukae na balozi na ndugu zangu wakakutana nao na ikawa kikao kikaenda vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho nachoambia tu wana Yanga, umeona bwana, tuko South Africa, tusiache kusupport timu yetu, tusiache kununua nini jezi, tusiache kulipia kadi zile za wanachama, na ndio hivyo inavyokuwa inavyohitajika na inavyotakikana kifanyike.
Wale wa Tanzania ambao walikuwepo Afrika Kusini sasa hivi wako Dar es Salaam pale ambao ni wana Yanga, unawaambia vipi? Maana uwanja ule mapengo wakati fulani kulikuwa na mapengo ya Yanga. Unazungumza vipi?
Hapana, mapengo labda alikuwa kwa wapinzani, lakini